Makabiliano kati ya serikali kuu na idara ya mahakama yanaendelea kudhihirika zaidi, hasa baada ya Rais Uhuru Kenyatta hii leo kuongoza kufunguliwa kwa kiwanda cha nyama kinachosimamiwa na Wizara ya Ulinzi kinyume na amri ya mahakama.
Hafla hii ya kukabidhi usimamizi wa kiwanda cha nyama cha taifa KMC rasmi kwa Wizara ya Ulinzi ni dhihirisho nyingine ya serikali kuu kukaidi amri za idara ya mahakama.
The High Court has rendered itself. Justice Mrima was very clear, and I believe his decision was very sound. That particular declaration by the president, even as we speak, stands unconstitutional.
KMC hadi mwaka jana kilikuwa chini ya Wizara ya Kilimo, ila sasa mabadiliko yamebainika licha ya mahakama mnamo mwezi wa Februari mwaka huu kusimamisha hatua hiyo.
The government has actually appealed that decision, but indeed there is no stay order of any sort that has been acquired by the Attorney General. To that particular extent, the status then is as Justice Mrima had indicated.
Muungano wa mawakili unapanga kuelekea mahakamani kulalamika kuhusu serikali kuu kukiuka amri zilizotolewa na mahakama. Hatua ya kubadilisha mamlaka ya KMC kutoka Wizara ya Ukulima hadi Wizara ya Ulinzi haikuzingatia maoni na ushirikishi wa umma, hivyo basi kuwa kinyume cha sheria.
Not boarding. I'm not boarding. I don't have a passport. I'm not boarding.
Mifano mingine inayoonyesha serikali kuu ilikiuka amri za mahakama ni kama vile kizaazaa cha wakili Miguna Miguna kutimuliwa nchini licha ya mahakama kuamuru Miguna kuruhusiwa kurejea nchini. Kadhalika, hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kukosa kuapisha majaji 41 licha ya mahakama kutoa uamuzi huo.
The Dialogue Reference Group meeting today has noted with grave concern the vitriolic attacks that were poured out on the five judges.
Na sasa pamoja na majukumu yanayomkabili Jaji Mkuu Martha Koome ni kutafuta mbinu ya kuhakikisha uhuru wa idara ya mahakama pamoja na mafanikio ya majukumu ya idara hiyo. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.